إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah ambaye kwa hikma zake na ukarimu wake na rehma zake ametubainishia sisi waja wake yale anayoyataka tuyafanye na yale ambayo hataki tuyafanye. Alitutumia mitume akatuteremshia na vitabu ili vituongoze, kisha akawaambia waja wake ambao ni sisi, tena kwa kiapo akasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fawarabbik lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Allah akaapa akasema, na apa kwa Bwana wako ambaye ndio yeye, tutawauliza viumbe wote yale waliokuwa wakiyafanya. Ndugu zangu, maana yake ni kwamba lazima tuje tusimamishwe, tuulizwe tuliishi namna gani, vipi tulivyoishi ndivyo vile alivyokuwa anataka au tuliishi namna tunayotaka sisi. Tutaulizwa lazima. Ndugu zangu, mara ya mwisho tulipokutana tulikumbushana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutangazia kuwa yeye ni rafiki wa waumini, mpenzi wa waumini, msimamizi wa mambo yao, mnusuru wao. Amewatangazia waumini kwamba yeye ni rafiki kwenye maneno yake haya ambayo tuliyasema, Allahu waliyu ladhina amanu, Allah ni mpenzi, ni rafiki, msaidizi, msimamizi wa walioamini. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, huwa anawatoa wapenzi wake hao kuwatoa kwenye giza kuwapeleka kwenye nuru. Akatwambia walladhina kafaru awliyauhum at-taghut, wale waliomkanusha Allah wao marafiki zao ni shetani na nduguze shetani na marafiki zake shetani. Yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat, shetani pamoja na wenzake huwa wanawatoa hao waliompinga Allah kuwatoa kwenye nuru kuwapeleka kwenye giza. Mwisho wao ni huu, ulaika ashabu nari hum fiha khalidun, hawa watakuwa ni watu wa motoni, humo watakaa milele. Allah ametangaza wazi hilo, na hato waingiza watu motoni mpaka kwanza awasimamishe awaulize, kama alivyosema tena kwa kiapo. Ndugu zangu, ahadi yake Allah hii kwa waumini hatoivunja Allah subhanahu wa ta'ala, ila watu wenyewe watakapoanza kuivunja. Allah ametangaza urafiki huu hauvunji kwa watu wake aliowatangazia, Labda watu wenyewe waamue kuuvunja. Na hilo pia akalibaini Allah, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yule atakayeupa mgongo mwongozo wangu, ameshaujua halafu akaupa mgongo tu hataki, basi ataishi maisha ya dhiki ya ovyo ovyo. Allah atulinde na hali hiyo. Ndugu zangu, hebu tuwe na dhana nzuri kwa Allah, tumuonyeshe yale ambayo anayapenda kwetu, wala tusikhalifu ahadi na ile ahadi kubwa tuliyoichukua kwake ambayo tuliitikia, tusiivunje. Allah alikuja kutuuliza huko nyuma kabisa kabla hajatuleta duniani, akatuambia alastu birabbikum, mimi siye bwana wenu? Tukamuitikia kama alivyozungumza Allah katika Qur'ani, hakuacha kitu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hili, wa idh akhadha rabbuka min bani adama, waeleze mtume watu hawa wakati ule alipochukua ahadi bwana wako kuchukua kwa wanadamu wote, min dhuhurihim, kuwatoa kwenye migongo yao kabla hawajaja huku duniani. Akachukua sote, akatuchukua tangu mgongo wa Adamu na kizazi chake na kizazi chake mpaka mtu wa mwisho, akatuweka kwenye uwanja mmoja, akatuuliza wa ashhadahum ala anfusihim, akawashuhudiza juu ya nafsi zao, akiwauliza ndio sisi mimi na wewe. Akawaambia viumbe hao, alastu birabbikum, je, mimi siye bwana wenu? Allah anatuambia qalu, waliitikia kwa pamoja, bala, wewe ndiwe bwana wetu. Akatwambia antaqulu yauma alqiyama, msije mkasema siku ya kiyama, inna kunna an hadha ghafilin, sisi jambo hili la kuwa wewe ni bwana wetu hatukuwa tunalijua. Tunaambiwa tusije tukasema hilo. Yaani Allah ametutangazia tunamjua yeye tangu zamani kama tunavyokijua kifo kabla hakijatufikia. Hakuna mtu anayeweza kukanusha kifo, hakuna. Hata mdogo aliyezaliwa sasa hivi ukimrusha juu tu pap, ukachelewa kumdaka atababaika sana. Anajua kuna kifo, alikwisha kijua kabla hajakiona. Hivyo ndivyo tulivyo, tumeumbwa namna hiyo. Usimjaribu mtoto hivyo, utamuumiza bure. Lakini akirushwa hajawahi kumuona mtu amekufa. Ukichelewa kumdaka atababaika vibaya sana. Kwa nini naye hajaona mtu kufa? Hata panya anajua kifo mapema tu. Hajamuona mwenzake kufa, nyanyua mkono juu, tutaona atakavyotoka mbio. Ni wazi kwamba tayari vitu fulani tumevijua kabla hatujaja hata duniani, Allah alikwisha tuonyesha. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huu, napenda niwakumbushe na kuikumbusha nafsi yangu hapa karibu sana mbele yetu, au pengine si ajabu labda kama mmekosea tarehe mimi, mwezi wa Rajab uko mbele yetu karibu mno. Na mwezi wa Rajab ni katika miezi minne mitukufu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekemea dhulma za aina zote, kwa kila namna ya dhulma. Miezi minne mitakatifu ni Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na Rajab. Mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne na Rajab ambao huu uko mbele yetu hapa karibu sana. Amekemea dhulma kwa kila namna. Kwa hiyo tunakumbushana kuja kwa mwezi wa Rajab ni mazoezi rasmi ya kukumbushwa kwamba Allah hapendi dhulma siku zote, na nimekuwekeeni miezi mitakatifu ya kufanya mazoezi ili msiendelee na dhulma siku nyinginezo. Tuwe makini kabisa kwenye hilo, tusije tukafanya dhulma, kumdhulumu Allah kwa ushirikina, kuwadhulumu wazee wetu kutokuwatii, kuwadhulumu watoto wetu kutokuwapa haki zao, kudhulumu majirani kutowafanyia wema, kudhulumu viumbe wa Mwenyezi Mungu vyote. Tusije tukafanya dhulma ya aina yoyote, ukiwa mwalimu, ukiwa mwajiri, ukiwa mwajiriwa, ukiwa baba, ukiwa mama, ukiwa mtoto, kila mmoja asidhulumu mwenzie kwa namna yoyote. Ndugu zangu, kingine ninachopenda kukumbusha ni kwamba ni juzi juzi tu tulizungumza Rajabu kama hivi. Hapa leo tunazungumza Rajab tena, manake mwaka umekwisha. Maana maneno haya ni kwamba ndani ya umri wetu kila mmoja ashamaliza mwaka, na ikiwa mwaka tumeumaliza, manake kama tulikuwa tuna miaka 3 mbele iliyobaki, mmoja ushatoka. Ikiwa ni miwili, mmoja umetoka. Kama ndio huo huo, manake tunahesabu siku. Mwenyezi Mungu atuchukue vizuri, tumtii, tuondoke kwa uzuri.
Lakini ukweli ulivyo, kama Rajabu ilikuwa juzi tunaizungumza na hapa tunazungumza Rajabu nyingine, maanake mwaka umekwisha. Hii ni maana tunakumbushana, tunasogelea kaburi na tumekwisha lisogelea kwa mwaka mzima uliokuwa tunao katika umri wetu. Ndugu zangu, sasa kama hivyo ndivyo, nini cha kufanya? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuna mtu mmoja alimuuliza akamwambia, ya Rasulullah, ayu nasi khair, hivi katika watu ni mtu gani sana, mtu gani bora sana? Kala, akasema, man tala umruhu wa hasuna amaluhu, ni yule ambaye umri wake umesogezwa na matendo yake yakawa mazuri katika kipindi cha umri wote. Huyo ndio mtu bora. Kwa hiyo kila mmoja ajiweke kwenye mzani kwa kiwango kile kile alichonacho. Umekuwaje huku mpaka hapo ulipo, mpaka nilipo, nimekuwa mzuri? Mtu bora ni yule ambaye umri umesogezwa, umekuwa umri mrefu na matendo yake yakawa mazuri. Kila mmoja ajiweke katika mzani. Mwaka tumemaliza, na mtu bora ni yule ambaye twala umruhu wa hasuna amaluhu, umri wake kila ukiwa mrefu kidogo, kila ukiongezeka urefu, matendo yake yanazidi kuwa mazuri. Huyu ni mtu bora. Huyu bwana hakutosheka, qala, akasema tena, fa ayu nnasi sharrun ya Rasulallah, ehe, na mtu shari ni upi ya Rasulallah? Akamzungumzia kinyume chake. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man tala umruhu wa saa amaluhu, yule ambaye umri wake umerefuka na matendo yake yanakuwa mabaya. Kila umri unaongezeka, matendo mabaya. Huyu mtu shari sana. Manake kama amekuwa shari mbele za watu, atakuwa shari sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa shari, ana chuki, ana chuki, chuki, hasadi. Vitu hivi ni maradhi, maradhi ambayo ukifa unaondoka nayo, unakufa ni mgonjwa. Allah atulinde na shari hiyo. Yaani kuna maradhi yanayokuwa mwilini ni mepesi, kwa sababu ukifa tu umeshayaacha. Lolote lile, mtu ana kensa, ana nini, ana nini, lakini akishakufa alhamdulillah ameshapona. Lakini maradhi haya ya hasadi, chuki, bughdha, unaondoka vile unakufa ndio ugonjwa umekolea, unaondoka nao. Subhanal Malik al-Quddus. Hebu tuwe makini na mwezi wa Rajabu unakuja, utukumbushe tuepuke dhulma za namna hii, ili tukiondoka tuondoke watu wazuri. Haponi mtu kule illa man ata Allah biqalbin salim, ila aliyemjia Allah na moyo salama. Moyo salama manake umepona vitu hivyo. Kama moyo umekuja ni mgonjwa, hauko salama, manake mtu hatasalimika, waliyadhu billah. Ndugu zangu, napenda niwakumbushe kitu kingine. Hii vita kati ya haki na batil ni vita ya kudumu ila yaumi qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Ni vita mfululizo. Na kwa kuwa vita hii ni ya kudumu, Allah subhanahu wa ta'ala hakuiacha akaisimulia. Anatueleza katika Qur'ani akimsimulia Ibilisi alivyoitangaza vita mbele ya Allah, hana woga, kwa jeuri. Anamwambia Allah katika surati Al-A'raf aya 16, qala, akasema, fabima aghwaytani ya Rabbi, vile ulivyokwisha niacha mi kwa ajili ya huyo Adamu, kaniacha nimekuwa hivi mbaya, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, nitawakalia kizazi cha Adamu chote njia yako iliyonyooka, njia iliyonyooka mimi nitakuwa ninakwenda. Thumma la atiyannahum min baini aydihim, nitakuwa ninawaendea mbele yao, wa min khalfihim, nyuma yao naziba, wa an aymanihim, kulia kwako na kwa kulia kwao na wasogelea nikiwasumbua sumbua, wa an shamailihim, kushoto kwao na wasumbua sumbua, wala tajidu aktharahum shakirin, hutowapata wengi ni wenye kushukuru. Ndugu zangu, vita hii ni vita kubwa, sharti tuikumbuke kwamba shetani alitangaza apambane batili aieneze. Kwa hiyo tuwe makini na Rajabu ikiwa inakuja, tusiwe ni wale ambao hawatomshukuru Allah. Na shukurani kwa Allah, kwanza ukiri neema za Allah ulizonazo. Pili, angalau ulimi wako ukubali kwamba Allah amekuneemesha. Tatu, neema hizo uzifanyie kazi katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tumuonyeshe Allah shukrani zetu ili adumishe neema alizotupa na zizidi zipate kuwa nyingi. Tukiwa hivyo neema zinaondoka. Mwenyezi Mungu atulinde na shari hiyo. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Ndugu zangu, napenda tukumbushane jambo muhimu sana, nalo ni kwamba ibada kubwa sana ambayo tunatakiwa tuifanye mfululizo, na Allah ametuumba kwa ajili ya ibada, na mafuhumu siku hizi inapotea potea. Ibada kubwa sana ni ibada mtaani katika maisha yetu ya kila siku. Mafuhumu hii inaanza kupotea, watu huona kama ibada ni anapoingia msikitini akaswali, ikifika Ramadhani akafunga, akiwa na sadaka ametoa, akiwa na zaka ametoa, amekwenda hija, anaona hizo ndio ibada. Anapokuwa mtaani anajiona kama vile maisha ni ya kwake. Kumbe kwa taarifa, sehemu za kuabudu hasa ni huko mitaani. Tunapokuja kwa Allah akituita msikitini, ametuita tujisogeze kwake kuitikia mwito fulani. Na hata tukiingia pale msikitini, Allahumma ftah li abwaba rahmatik, ya Rabbi nifungulie milango ya rehema zako. Yani nataka kujisogeza kwako ya Rabbi, unirehemu. Unajisogeza kwa Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tunakuabudu wewe na tunataka msaada. Inafika unatoka sasa, unakwenda kwenye ibada baada ya kujisogeza kwa Allah. Allahumma inni as'aluka min fadlik, ya Rabbi, huko ninakotoka naomba fadhila zako huko katika kila namna. Manake macho yangu utayauliza huko, masikio yangu utayauliza, viungo vyangu utaviuliza, maneno yangu yataulizwa, hatua zangu zitaulizwa, maisha yangu ya mimi na mke wangu yataulizwa, watoto wangu mimi nitaulizwa. Huko sasa unatoka msikitini unaingia kwenye ibada total. Hili kama vile linasahauliwa au sijui tunasahulishwa. Nimependa tukumbushane hebu mafuhumu hii baada ya kusema khutba iliyopita, Allah ni rafiki wa waumini, na tuwaambie watoto wetu na familia zetu, naunganisha hili ibada jamani, huku mtaani huko ndio sehemu hasa sasa ya kuabudu, tuonekane na tukiabudu sawasawa huku mtaani, ibada zetu zikionekana, inakuwa hata kusema kidogo, hata haina haja ya kuhubiri sana. Mtu akikuangalia tu tayari umeshahubiri kwa matendo yako, kwa maneno yako, kwa namna yako unaotembea, kwa kila hali. Hiyo kwenye swala, baada ya swala. Ikifika kwenye kufunga ni vile vile, Allah amekuita kwa saumu ili uwe mcha Mungu baada ya kufunga, na saumu yenyewe wala haipokewi kama hutoabudu huko nje. Mtu ambaye hatoacha uongo, hatoacha kumtapeli, hatoacha, hamna haja ya kufunga, anakaa na njaa bure yani. Mungu apokei kamwe saumu yake. Kwa hiyo lengo la ile saumu manake ili uabudu baada ya kufunga. Napenda tukumbushane hilo, tuondoke na mafuhumu hiyo. Maana ya ibada mitaani inapotea. Kingine, sadaka. Unapotoa sadaka ni kujisogeza kwa Allah wakati unatoa, lakini sadaka yenyewe ile Allah akubali umemwabudu sawa sawa, usimkere yule uliyempa, mpaka mkono wa kulia ukitoa kushoto usijue. Yani ikiwa ina manni wal adha haipokewi. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, msibatilishe sadaka zenu kwa makero na masimango. Maana ya neno kutoa sadaka, maana kule kutoa sadaka ni kujisogeza kwa Allah. Nimeitikia mwito kwa sababu umesema waumini lazima wawe wanatoa, na mimi nimeitikia. Ehe, unatoa namna gani? Toa kwa namna ambayo mtapendana, lengo la ibada litimie huko nje. Kwa hiyo ndugu zangu, napenda tukumbushane hili likae kichwani. Iangalie kila ibada wewe. Ukija kwenye hija iko hivyo hivyo. Hija mtu akienda hakufanya uchafu wowote wa kumkera mtu, basi akirudi anarudi kama amezaliwa leo. Lakini umekwenda kwenye hija umeingia kwenye mabishano, fujo, vurugu na nini. Ah, nini sasa kwenda kufanya? Ndugu zangu, mafuhumu hii ikikaa kichwani, maana ya ibada ikakaa kichwani, tutakuwa hatuna kazi kubwa sana ya maneno mengi. Kila mmoja atakuwa kila akitembea anaizungumza ibada kwa matendo yake yote. Hivyo ndivyo tutakuwa tumefikisha lengo la kule kuumbwa kwetu. Ndugu zangu, hebu tuyashike haya maneno, na haya ndio yanayopatikana Kwenye aya inayozungumzia kuhusu miezi mitakatifu. Mwisho kabisa Allah akasema dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo njia, ndiyo dini ya sawasawa. Dini ya sawasawa ni hiyo. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika miezi mitakatifu nafsi zenu. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini ya sawasawa. Dini ya sawasawa vipi? Manake sio swala, msidhulumu, msidhulumiane, msifanye kero, muwe watu wazuri. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, kuweni wema, Allah anawapenda wenye kufanya wema. Kuweni wema kwa viumbe wa Allah, Allah atakuwa mwema kwetu sote. Allah atujalie kuwa wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salati yarhamukumullah.